Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu Rais wa nchi ya Tanzania. Mimi ni yule nabii ambaye Mungu alinipa neema ya kunipa maelekezo kwa ajili yako Mama Samia. Ni yule Prophet Nyundo ambaye nimepewa maagizo kwa ajili yako. Hili ni jambo la nne ambalo linahusu kiti chako cha urais. Akawa ameniambia Mungu wakati ananipa maelekezo kwa ajili yako, akasema mwambie rais wa nchi ya Tanzania kuna mambo ambayo yanatokea kwenye nchi ya Tanzania ni makubwa, ni mazito. Wananchi wanapokuwa wanachanganyikiwa, manake hapo panahitaji sauti ya rais wa nchi, ambaye wewe ndiye rais wa nchi. Na Mungu akaniambia wewe amekuamini ndio upo kwenye hicho kiti cha urais. Manake kuna mambo yatatokea na yanaweza yakatokea hapo mbele. Basi wewe unapoyaona mambo haya usichelewe kutoa tamko. Kama ni ya kukemea likemewe, kama ni jambo la kupongezwa lipongezwe, kama ni jambo fulani la kunyoosha vizuri likae sawa. Tunaisikia, tunahitaji, tunaujua umuhimu wa nguvu ya kiti cha urais. Nguvu ya kiti cha urais tunaiheshimu, na Mungu akawa amesema hivi, kuna nguvu kubwa iko ndani ya kinywa chako. Jambo lolote kabla halijaenda kwenye kuharibu sana au kubomoa sana, inahitajika sauti yako, inahitajika sauti yako rais wa nchi. Unaweza ukatamka neno ukasema hapa haipo hivi, hapa ikae hivi, na tayari nchi inakaa katika usalama, inakaa katika utulivu. Yaani hilo ni taarifa au ni taarifa ambayo Mungu aliniambia nikwambie kwamba jambo lolote linalopotokea, usisubiri hadi mambo yakaharibika, yakachafuka, yakachafua nchi. Sauti yako ni muhimu na Mungu amekuamini. Amen.